Na ninashukuru Bwana kwa sababu ya wokovu.
Na ingucokeria Mwathani nkatho nontu bwa wonokio.
Leo nataka kuleta ujumbe ambao nimeandika, Roho wa Bwana akiwa juu yako.
Ndenda naro kureta kiugo kiria mpandikite kana mbiitite Kirundu o Mwathani riria ari iguru riaku.
Katika kitabu cha Luka
Ndene ibuku ria Luka
1 mstari wa 35,
1 mustari jwa 35,
hapo ndipo malaika wa Bwana akajibu
au nio muraika wa Mwathani acokerie.
akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Aramwira Kirundu Umutheru akejira iguru riaku. Aramwira Kirundu Umutheru akejira iguru riaku.
Na nguvu za Aliye Juu zitakufunika kama kivuli.
Na inya ya uria uri iguru igagukunika ja kirundu.
Sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Nontu kiria gigaciarwa gigeetwa mutheru, mwana wa Murungu.
Maneno haya yaliambiwa Mariamu.
Mantu jaja jeerirwe Mariamu.
Roho Mtakatifu wa Mungu,
Kirundu Umutheru wa Mwathani,
ama malaika alitumwa kwa Mariamu.
Kana maraika aratumwa ki Mariamu.
Na sijui kama umewahi kujua Mariamu ni mtoto wa nani.
Na ntiji ethira uramenya Mariamu i mwana wau.
Mama wa Mariamu aliitwa Ana.
Mang'ina wa Mariamu etagwa Ana.
Na baba wa Mariamu aliitwa Joakimu.
Na ithe wa Mariamu etagwa Joakimu.
Sasa huyu Hana ndiye alibadilisha kwao.
Nandi Ana no wagarurire kwao.
Ikawa ni kama mahali pa kuabudu.
Kurakara ja guntu gwa kurombera.
Hata ikawa Hana alipitia changamoto huko mbeleni,
Kinya ethira Ana natiananie na magerio mberene,
lakini mwisho wake alibarikiwa na familia ambayo aliifanya kama kikao kikuu cha watu kuja kuabudu.
Indi nyumene na aetherie njeu yao ja gikaro gikinene gia kwija kuromberwa.
Leo ningependa kukusihi, haijalishi yale unapitia, mwisho wako unaweza kuwa mzuri kuliko mwanzo.
Narua ndenda gukinyiria nkwire ti kumakania jaria jonthe ugukurukira, muturire jwaku jwomba kwithirwa jwi jwa bata nkuruki ya jwa kiambiriria.
Ni ajabu sana ukisikia Mariamu alikuwa ameolewa hata na mume mwingine.
Ni untu bwa kurigania mono igua inya Mariamu naguri inya i mukuru ungi.
Mwisho akaolewa na Joakimu.
Muthia aragurwa i Joakimu.
Na akamzaa Mariamu.
Na aramuciara Mariamu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Na Mungu akitazama akiwa mbinguni,
Na Murungu araithiria ari iguru,
njia ya kutengeneza mahali mwana wake atazaliwa,
njira ya kuthithia aria mwana owe agaciarirwa,
aliangalia na akapata mtoto ama msichana katika nyumba ya Hana,
Ategere na arona mwari ndene nyomba ya Ana,
ambaye alikuwa msichana ambaye amejitunza.
Mwari uria waimenyerete.
Hakika na Bwana akaona huyu afaa mwana wangu Yesu Kristo azaliwe kupitia huyu.
Na Murungu arona umwe kwagirite mwana wa Murungu akurukire kiri we.
Ndugu na dada yangu, watu wanaweza kuamua mambo juu yako,
Mwari na mutano baba, antu no bagite igamba iguru riaku,
lakini usijali, kwa sababu mbingu itanena juu yako zaidi ya wanadamu.
Indi ukamaka nontu iguru rikaria mantu jamega nkuruki ya antu ba nthi.
Sasa huyu malaika akatumwa na akaja katika nyumba ya Joakimu.
Muraika aratumwa arareja ndene ya nyomba ya Joakimu.
Na akakuta Mariamu akiwa kwa nyumba.
Na arethira Mariamu ari nyomba.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama Bwana angetumana leo, utakutwa wapi?
Mwathani arigĩtũmana narua ari ũrĩngĩtirimwa na?
Maombi yangu ni Bwana akitumana, wewe upatikane katika nyumba ya Mungu.
Iromba riakwa i Murungu atumana withirwe ndene ya nyomba ya Mwathani.
Maana pengine Bwana angetumana wengine hawangepatikana katika nyumba ya Mungu.
Nontu rimwe na rimwe Murungu agatumana atirima bamwe betu bati ndene ya nyomba ya Mwathani.
Lakini Mariamu alikutwa katika nyumba.
Indi Mariamu aethererwe nyomba.
Na malaika akanena naye.
Na muraika araraniria nawe.
Na Mariamu akaanza kumuuliza maswali.
Na Mariamu arambiria kumuuria biuria.
Mambo haya yatawezekana namna gani kwa sababu mimi sijui mume?
Atia nontu uni ntiji mukuru?
Na hapo ndio malaika akamjibu.
Na au nio muraika amucokerie.
Akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Aramwira, Kirundu Umutheru akejira iguru riaku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Mambo hata yakiwa magumu kiasi gani,
Mantu kinya jakethira jomi kiwango king'ana,
Roho Mtakatifu wa Bwana akija juu yako,
Kirundu wa Mwathani eje iguru riaku,
yeye ana mamlaka ya kufungua na kuelekeza mambo vile wanadamu hawangefikiria.
We na uumbi bwa kuthukia mantu na kujagithia uria antu ba nthiguru batingiumba kuthugania.
Roho Mtakatifu akija juu yetu, tunaweza hata kufunguliwa.
Kirundu wa Mwathani eje iguru rietu tukathaurwa.
Wengi wamefungwa, lakini Roho Mtakatifu akija juu yao watafunguliwa.
Babaingi ibatheki indi Kirundu wa Mwathani eje iguru riao bakathaurwa.
Katika kitabu cha Judges
Ndene ya ibuku ria Athurani
15 mstari wa chapter 15 verse 1 mpaka 13.
15 kwambiria 1 mwanka 13.
Nataka kukuonyesha mmoja ambaye alifungwa.
Ndienda gukuonia umwe uria watheki.
Biblia inamzungumzia mtu anaitwa Samson.
Bibilia ni ikwariria muntu uria wetagwa Samson.
Samson alizaliwa na makusudi ya Mungu ni alete ukombozi katika Israeli.
Samson aciarirwe na kwenda kwa Murungu ni arete ukombozi ndene ya nyomba ya Israeli.
Na yeye alikuwa Mnaziri.
Nawe ari Ari Mnasiri.
Mnaziri Ni wale wanazaliwa kwa kusudi.
Ibara baciaragwa na gitumi.
Na Samson
Na Samson
aliingia katika njia ambayo Mnaziri hakupaswa kuingia.
Na Samson aretira njira iria Munasiri atabati gwitira.
Mnaziri hakuruhusiwa kuoa
Munasiri atetikiritue agurana.
na Mnaziri hakuruhusiwa kugusa maiti.
Na Munasiri atetikiritue atongithia kimba.
Lakini Samson akateremuka area ya Wafilisti,
Indi Samson enami area ya Afilisti.
na wale mnasoma maana ya Wafilisti ni yule anagaagaa katika matope.
Na maana ya Afilisti bara bakara betabatabagia mataka.
Sasa huko akaona msichana
Na au arona mwari
na akaahidi kumuoa.
Na araciitie kumugura.
Na Samson akatengeneza ile karamu ya kwanza
Na Samson arathithia kiatho kiria kia mbere
ambaye alipeleka mbuzi.
Kiria aikirie mburi.
Mnakumbuka akienda na wazazi wake
Nukuririkana etanitie na aciari bawe na araikia mburi.
na akapeleka mbuzi, Na barabarani ndio simba alimtokea,
Na barabarene simba aramumira.
Na nguvu ya Bwana ikaja juu ya Samson.
Na inya ya Mwathani ireja iguru ria Samson.
Kumbuka ninaongea juu ya Bwana ikiwa juu yako.
Nkuririkana gukura nteto cia Kirundu Mutheru riria ari iguru riaku.
Wakati nguvu ya Bwana ilikuja juu ya Samson,
Riria inya ya Murungu yejire iguru ria Samson,
Samson akashika yule simba
Samson aragwata ngatunyi iria
na akaipasua.
Aramigita.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na akatupa mzoga wa simba huko,
Na arata kimba kia simba na aria.
Na hakuambia baba wala mama.
Na aterire ng'ina kana ithe.
Na siku ya kurudi, Samsoni akaenda kutazama yule maiti wa simba.
Na ntuku ya gucoka, Samson areta gutegera kimba kiria kia ngatunyi.
Kumbuka, Mnaziri hastahili kugusa maiti,
Ririkana Munasiri atibati kuthingithia kimba.
Lakini Samsoni akakuta asali iko katika kinywa cha yule simba,
Indi Samson arethiria nainchu iri kanyuene ga simba iria.
Na Samsoni akatoa ile asali
Na Samson araita nainchu.
Akakula Na akapatia mama na baba.
Araria. Areta ararumia aciari bawe, ithe na ng'ina.
Na ni asali Na imetoka katika kinywa cha simba.
Na inainchu. Na yumite kanyuene ka ngatunyi.
Lakini sikia ufunuo huu.
Indi thikira uguũrũrio bubu.
Simba ni mnyama anayeweza kukuua.
Ngatunyi nyomo iria yumba kuuraga.
Na pengine wewe ambao unanisikia siku ya leo,
Na ugomba kwithirwa unthikira ntuku ya narua,
kuna simba amekukondolea macho
kwina ngatunyi igutegete.
Na wewe umeogopa.
Na ugwe nwonoki. Na ugwe nukumikira.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Sasa hata kama unaogopa,
Na ninya ethira nugukira,
Roho Mtakatifu wa Bwana
Kirundu wa Mwathani
akija juu yako, basi wewe utageuzwa.
eje iguru riaku, Na ni ugwe ukagarurwa.
Na hicho ambacho unaogopa utakiua, Na kesho yake
Na kiu ugukira. Ugakiuraga. Na runene.
huyo mnyama mkali, Kile ambacho unaona kitakumaliza
Nyomo iu imbi. Kiria ugukwona gigakuthiria.
kitakuwa chakula yako.
Gikethira kirio giaku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrathimwe.
Haijalishi nguvu ambazo kitakuwa nazo,
Itikumaka inya iria gikethira kinayo.
Hicho ambacho kimepanga kukuua, Leo nimekuja kukutangazia kitakuwa chakula yako.
Kiria kibangite gukuraga. Irio biaku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrathimwe.
Samsoni akatoa asali katika kinywa ya simba
Samsoni araita naicio ndene kanyua ka ngatuni.
Na wakaenda nyumbani.
Na bareta nja.
Samsoni akaja kutembelea yule msichana mara ya pili,
Samsoni areta gucerera mwari uria maita ria jairi.
Akienda kwa sababu alikaakaa,
No agita nontu nari ukarakara.
Baba wa msichana amepea mtu mwingine,
Arethiria ithe o mwari na anenkere mwari muntu ungi.
Na baba wa msichana akamzuia,
Na ithe o mwari aramurigiria.
Akamwambia, "Usipite, Mimi nilidhania wewe hutarudi tena."
Aramwira ugakuruka. Uni ndirathuganagia uticoka kairi.
Unajua kuna wazee wanapiga biashara na wasichana wao,
Ni kwina akuru banjagia biashara na ari bao.
Anapatia yule anaona ndiye ako na pesa zaidi.
Akanenkera uria akwona noe ena mbeca nkuruki.
Sasa baba akasema, "Wewe chukua huyu wa pili."
Ithe nandi aramwira jukia ucio wa bairi.
Lakini Samsoni akakasirika,
Indi Samsoni aragia maruru.
Akasema, "Sitachukua wa pili, lengo langu lilikuwa yule wa kwanza."
Arauga ntijukia wa bairi, uu ndirendete uria mukuru.
Samsoni akaenda na hasira.
Samsoni areta na muthuro.
Hapo ndipo Roho wa Bwana akamujilia tena.
Au nio Kirundu wa Mwathani amwijirire kairi.
Haijulikani mbinu gani alitumia, lakini alishika mbweha.
Itikumekania ni ati imbi atumire ndi agwatire mbirwa.
Akashika mboya
Aragwata mbirwa.
Nyingi, 300.
Nyingi, mbirwa 300.
Sijui alishika namna gani.
Itikumenya agwatire atia.
Na vijana msikie,
Na antu babethi buthikire.
Mboya ako na sura inayoonyesha kana kwamba anaona haya.
Mbirwa ina untu akonania ja ina ugua.
Ali, mbiru eriko, uthiuka kaithia kaka ithoni. Yaani ukiangalia mboya ni kana kwamba anaona haya.
Ugatega mbirwa itha ikwigua nthoni.
Lakini pamoja na kuona haya, ile hasara ataweka ni kubwa.
Indi amwe na gukara ja kwigua nthoni, hasara iria agekira ni nene.
Tuna vijana ambao ukimtazama sura huwezi kufikiria atafanya jambo baya.
Kwina antu babethi ukamutega kirero, utiumba kuthugania athi untu buthuku.
Na unaweza hata kumsindikiza nyumbani ukiona dada mzuri ama ndugu mzuri.
Na wamba inya muringiria mwaritie, nyo ukiona mwari o baba.
Salimia yule ako karibu nao, mwambie, "Jihadhari mboya." Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nguvu za Bwana zikija juu yako, Samsoni alishika mboya 300.
Indi nyambo kwitira kuria Samsoni agwatirie mbirwa 300.
Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrathimwe.
Samsoni akafunga zile mboya mikia yake.
Samsoni araoga mbirwa iria mikia icio.
Na akawasha moto.
Na aragwatia mwanki.
Akazielekeza katika ngano za Wafilisti.
Irairekeria nganone cia Afilisti.
Sikieni ujumbe huu.
Thikira ntumiri iji.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari iguru riaku, ukaoga mbirwa.
utafunga mboya Na utazipeleka katika ngano za Wafilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Wafilisti watapata shida Kama Bwana atakuwa juu yako.
Afilisti bakona thina. Kethira Mwathani akethira ari iguru riaku.
Samsoni alipofanya hivyo, akaenda mafichoni.
Riria Samsoni athithirie areta gucitha.
Katika jiwe linalojulikana kama Etamu.
Ndene ihiga rigwitwa Etamu.
Maana ya Etamu ni jiwe la maficho.
Kana riitwa ria Etamu ririuga igucitha.
Leo ninazungumza na wengi
Naarua ndiaria na babaingi.
Ambao waliogopa
Baria bakirire.
Na wako mafichoni Katika mawe ya Etamu.
Na ibacithite. Ndene ihiga ria Etamu.
Pengine ulikemewa,
Womba kwithira ko gondokerwe.
Pengine ulinena ukaambiwa nyamaza,
Womba kwithira waririe werwa kira.
Pengine uliongoza wimbo watu wakanyamaza,
Wamba kwithwa utongerie rwimbo antu bakira,
ukaenda mafichoni katika jiwe la Etamu.
weta gucitha ndene iiga ria Etamu.
Leo nimekuja kukuambia toka katika Etamu.
Narua mbijite kwira uma ndene ya Etamu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Wafilisti wakaja.
Afilisti bareja.
Unajua ukijificha Wafilisti watakuja.
Nwije wacitha Afilisti bakeja.
Hata katika ulimwengu wa kiroho ukijificha
Kinya ndene kirundu ndene nthiguru ya kirundu gucitha,
Wafilisti watakuja.
Afilisti bakeja.
Na unajua Wafilisti ni wale wanagaagaa katika matope.
Na wije Afilisti baria baikumbagia mantakene.
Inamaanisha ni watu wa dhambi.
Iriuga i antu ba meeyia.
Sasa watakatifu wakijificha, watu wa dhambi watainuka.
Riria atheru bagaicitha antu ba meeyia bagokira.
Sasa kwa sababu Samsoni amejificha katika jiwe la Etamu, Wafilisti wakainukia Israeli
Nai nontu Samson acithite ndene iiga ria Etamu, Afilisti barokirira Israeli.
na wakawaambia, tunataka kuwapiga
Na barabera turenda uburaga.
kwa sababu mmechoma ngano zetu.
Nontu ibwethetie ngano cietu.
Waisraeli wakaogopa,
Aisiraeli baragia ugua.
wakauliza, ni nani amechoma?
Baroria nuu uraithia.
Wakaambiwa ni yule kijana wenu Samson.
Barerwa i mwae ikithe i muntu umwithira wenu Samson.
Wakawaambia, nyamazeni, tuende tuwaletee Samsoni peke yake.
Barabera itukireni tuti tuburetere Samson wenka.
Wakaenda kutafuta Samson, wakamkuta katika jiwe la Etamu,
Bareta gucwa Samson. Baramwithiria iiga ria Etamu.
jiwe la kujificha.
Iiga ria gucitha.
Wakamwambia Samson, wewe hujui Israeli inatawaliwa na Wafilisti?
Baramwira Samson, ugwe utikumenya Israeli abagwate mateka ni Afilisti.
Sasa umefanya nini?
Na ina atia uthithia?
Unataka tumalizwe na Wafilisti?
Bakwenda tuthirwe ni Afilisti.
Akawaambia hapana.
Arabera ari.
Wakamwambia tunataka kukutoa
Baramwira turenda ugwita.
na tukupatiane katika mikono ya Wafilisti.
Na tukunenkerie ndene njara cia Afilisti.
Akawaambia nataka mniapie kwa Mungu
Ndenda arabera ndenda buciitikie Murungu
ya kwamba nyinyi hamtanipiga.
ati baogwe kwingwa butimpura.
Wakamwambia tutakupiga,
Baramwira batu tutikuura.
lakini tutakufunga.
Indi tugakuoga.
Ndugu za mtu
Atano ng'ina ba muntu.
wanafunga ndugu yao
Bakaoga mutano ng'ina.
na wampatiane katika mikono ya Wafilisti.
Na bakunenkanire kia njara cia Afilisti.
Usijali kwa sababu kuna watu wanafunga wengine.
Ukamaka nontu kuri antu baoga bangi.
Unaweza kukuta msichana anafunga mother in law.
No withire mwari akiogaga mother in law.
Na kwa maombi anasema nimefunga, nimefunga katika jina la Yesu.
Ndene maromba. Akauga uni nkumwinga, nkumwinga. Ndene ritwa ria Jesu.
Hebu nikwambie leo, Yesu hayuko kwa kufunga, Yesu ako kwa upande wa kufungua.
Ankwira narua. Jesu ari rutere rwa kuoga, ari rutere rwa kurugura.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ritwa ria Mwathani ritharimwe.
Samsoni akafungwa, alafu akatolewa, akapatiana katika mikono ya Wafilisti.
Samsoni araogwa. Andi araumarua. Aranenkanirwa njarene cia Afilisti.
Wafilisti wakafurahi
Afilisti baragwirua mono.
na wakaenda na Samson, wakafika katika area iliyoitwa Lei.
Bareta na Samson. Barakinya antu aria gwetagwa Rei.
Maana ya Lei ni mfupa wa punda.
Antu au gwetagwa Rei kuriuga i muruitu jwa ntigiri.
Walipofika hapo,
Riria bakinyire au,
Wafilisti wakapiga kelele ile ya wanajeshi.
Afilisti barambiria kuringa ngituma ya njeshi.
Unajua kelele ya wanajeshi, wanaweza kupiga kelele hata adui atoroke.
Nwije njeshi no iringe gituma mwanka inya antu bamatuke.
Wakapiga kelele, wakashangilia, wakisema, aliyechoma ngano zetu tumemweka katika mikono yetu.
Barambiria kuringa ituma. Baratumiria. Bakiuga uria waithie ngano cietu tumwikirite njarene cietu.
Wakiwa katika hali ya kushangilia,
Bari au bagecautaga kana bagicangiraga.
maandiko yanasema nguvu za Bwana zikamujilia Samsoni.
Maandiko jariuga inya Mwathani iratethera Samson.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ritwa ria Mwathani ritharimwe.
Haijalishi ni nani amekufunga leo,
Itikumagania no gwingite narua.
haijalishi ni nani amefunga kazi yako.
Itikumagania no wingite ngugi yaku.
Roho wa Bwana akija juu yako, mambo yatabadilika.
Riria Kinuthia Mwathani ete iguru riaku mantu jakagaruka.
Sasa wakati nguvu za Bwana zilikuja juu ya Samson,
Riria inya Mwathani ejire iguru ria Samson,
maandiko Anasema kamba zilizofunga Samson zilikatika, ni kama pamba ikionyeshwa moto.
Kirundu Mwathani nejire igũrũ rĩa Samson, mĩrigi ĩrĩa Samson aogire ĩgitũkĩre ja pamba rĩrĩa yoneretue mwanki.
Wakati kamba zilikatika,
Rĩrĩa mĩrigi ĩrĩa yagitukire,
unajua Wafilisti wanashangilia.
Nwiji Afilisti no bagucangiria.
Samsoni akaangalia upande huu na upande huu, akaona taya moja ya punda.
Samson aratega rute rũrũ na rũrũ, arona mũrũitũ jũmwe jwa ntigiri.
Hebu nikwambie, na upande ufunuo huu, kile watu walitupa kinaweza kuwa cha faida kwako.
Akwĩre no gwata ũguũrũrio bũbũ kĩrĩa andũ batete kĩrĩ ugwe.
Akachukua ile taya ya punda, aliua watu wengi kuliko wale amewahi kuwaua.
Arajokia mũrũitũ jũrĩa jwa ntigiri, aroraga antu babaingĩ nkuruki ya baria oragĩte mbere.
Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrathimwe.
Ambia mtu, Roho wa Bwana awe juu yako.
Ĩra mũndũ atĩ Kirundu Mwathani akare igũrũ rĩaku.
Wakati Roho wa Bwana atakuwa juu yako, mambo yatabadilika.
Rĩrĩa Kirundu Mwathani akethira arĩ igũrũ rĩaku, mantu jakagaruka.
Haleluya.
Amen.
Tukiwa na Roho wa Bwana,
Tũrĩ na Kirundu wa Mwathani,
kuna ulinzi.
kwĩna ũkaria.
Roho wa Bwana akiwa juu yetu,
Kirundu wa Mwathani arĩ igũrũ rĩetũ, kwĩna ũkaria.
kuna ulinzi. Katika kitabu cha Exodus
Ndene ibuku rĩa Kuuma
19 mpaka 20,
wa 16 mwanka 20,
wakati wana wa Israeli walitoka Misri
rĩrĩa ana ba Israeli baumire Misiri
na wakafika ukingoni mwa ziwa lile Red Sea.
na barakinya mũthia jwa Red Sea, Iria Ritune,
Hasa walifika kale kaeria kanaitwa Pi-Hahiroth,
barakinya kaeria kau gagwĩtwo Pi-Hahiroth,
maana yake ni kama mdomo.
maana ewe ija kabuja mũromo.
Walipofika hapo
Rĩrĩa bakinyire au,
wakanyamaza na wakakaa hapo.
barakira na barakara au.
Mbele ni maji
Mbere irũũjĩ
na mahali wamepitia ni jangwa.
na nara baumĩte irwanda.
Sasa Wamisri wakaambiwa wana wa Israeli ni kana kwamba wameshindwa mahali pa kwenda.
Amisiri barerwo ija ana ba Israeli baaga antu a gwĩta,
Na mfalme wa Misri akaagiza jeshi litoke liende liwarudishe.
na mũnene wa Misiri aratha njeshi yume ĩte bacokie.
Sasa wana wa Israeli walipoona jeshi inakuja,
Rĩrĩa ana ba Israeli bonere njeshi nĩnjĩte,
wakaanza kulia na kuuliza Musa maswali.
barambĩria kũrĩra na kũũria Musa biũria.
Si mambo haya ndio tulikuambia?
Mantu jatene tũrakwĩraga,
Si tulikuambia ni afadhali tukufie Misri
tũrakwĩra no kaba inya tũrĩgĩkuĩra Misiri kana tũbatumĩkĩre.
ama tuwatumikie? Wewe Musa,
Ũgwe Musa.
yaani haukuona kana kwamba kuna lakini Musa akanena na Bwana.
Ĩndĩ Musa araria na Mũrungu.
Bwana akamwambia, ambia wana wa Israeli wasiogope.
Mũrungu aramwĩra ana ba Israeli bagakĩra.
Pengine uko hapa na ukitazama mbele ni giza,
Wamba kwithirwa ũrĩ aja no tega mbere ũrona mundu,
na ukiangalia nyuma kuna wale wanakufuata.
na otega nyuma kwĩna bara bakũthingatĩte.
Nimekuja kukuambia leo usiogope.
Ndeja kwĩra naru ũgakĩra.
Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩtharimwe.
Roho wa Bwana akiwa juu yako kuna ulinzi.
Kirundu wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku kwĩna ũkaria.
Sasa Bwana akanena na Musa
Nandi Mwathani araria na Musa,
akamwambia, enda ukingoni mwa mto
aramwĩra, eta mwambĩrĩrio jwa mũrũũjĩ
na unyoshe fimbo yako.
na werekerie rũthanju rwaku.
Na Musa akatii,
Na Musa arathĩka,
akaenda katika ukingo wa Red Sea,
areta mwambĩrĩrio jwa Iria Ritune,
hapo kaheri ambapo kanaitwa Pi-Hahiroth,
kaeria kau getagwa Pi-Hahiroth,
na akanyosha fimbo yake.
arokiria rũturo rwawe.
Kumbuka jeshi la Wamisri linakuja.
Ririkana njeshi ya Misiri nĩjĩte.
Roho wa Bwana
Kirundu wa Mwathani
aliyelinda Israeli,
ũrĩa wakarĩtie Isiraeli,
Biblia inasema aliondoka mbele
Biblia iriuga aumĩre mbere
pamoja na ile nguzo ambayo ilikuwa inalinda Israeli.
amwe na nguzo ĩrĩa yakarĩtie ana ba Isiraeli gĩtugĩ.
Kikarudi nyuma, Kikatenganisha Wamisri na wana wa Israeli.
Iracoka nyuma. Irathurana Misri na Israeli.
Hayo ndiyo maombi yangu siku ya leo.
Jaijo maromba jakwa ntuku ya narua.
Roho wa Bwana anayekuongoza sasa aje katikati yako na maadui wako.
Kirundu wa Mwathani uria ugutongagiria Nandi eje gatigati gaku na anthu baku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Na upande wa Wamisri giza ikaanza kuonekana.
Na rutere rwa Misri Mundu jurambiria kwonekana.
Upande wa wana wa Israeli upepo ukaja ukatenganisha bahari.
Rutere rwa ana ba Israeli mugo rureja Rireja rirathurana iria.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Wana wa Israeli wakapitia katikati ya bahari,
Ana ba Israeli baragithaniria gatigati ka iria.
Na walipopita
Na riria bakurukire
Wamisri, ile nguzo ikawaashiria,
Amisiri kiguzo kiu kirabatiganiria.
Wakasema hata wao wataingia.
Barauga inya bo bagatonya.
Wakaingia wakiwa na farasi za vita
Baratonya bari na mbarasi cia ndwaa
ili wafike washike Waisraeli.
Nikenda bagakinya bagwata Israeli.
Lakini Mungu akiwa mbinguni, hii ndiyo ajabu, watu hawasomi vizuri.
Indi Murungu ari iguru, Indi kirigari antu batikuthoma bwega.
Mungu aling'oa
Mwathani arakura
miguu ya gari za farasi.
Arakura maguru ja ngari cia mbarasi.
Sasa farasi ikashindwa kukokota kale kagari kwa sababu kameng'olewa miguu.
Mbarasi irarema gukucia kagari karia nontu ikari gokurwa maguru.
Sasa nena na adui wako, wale ambao wanakufuata.
Nandi aria na anthu baku Baria ugo bakuthingatite.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari iguru riaku,
hata kile wanatumia kukukimbiza kitang'olewa miguu.
Kuthugania na ugo kikaigwa maguru.
Farasi ya wana wa Misri
Mbarasi cia ana ba Misri
zilishindwa na mtoto mdogo wa Mwisraeli kutembea.
Iracindwa i mwana munini wa Israeli gwita.
Waisraeli wakavuka,
Aisraeli barakuna.
Wamisri wako katikati.
Amisiri bari gatigati.
Hata wewe jijazie.
Kinya ugwe ciujuririe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Jijazie vile mambo yalitokea,
Ciujuririe uria mantu jakarire.
maana unabii ulitoka.
Nontu urori baumire.
Hawa ambao Wamisri mnawaona,
Baba Misiri bukubona, bategeni bwega.
waangalieni vizuri, Angalieni sura zao, kwa sababu hamtawaona tena.
Tega sura ciao, Butikabona kairi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Hiyo shida ambayo imekufuata iangalie vizuri, kwa sababu hautaiona tena.
Thina iu ikuthingatite gitege bwega, nontu utimiona kairi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari iguru riaku,
mambo mengi yatabadilika.
Mantu jamaingi jagacenjia.
Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari iguru riaku,
kila kizuizi kitaondoka.
Kirigiria kionthe gikebera.
Haleluya.
Amen.
Kila kizuizi kitaondoka katika jina la Yesu.
Kirigiria kionthe gikauma Ndene riitwa ria Jesu.
Katika kitabu cha Joshua 3 mstari wa 15,
Ndene ibuku ria Joshua 3 mstari wa 15,
Joshua akaambiwa na Bwana,
Joshua arerwa i Mwathani,
tayarisha wana wa Israeli
thuranira ana ba Israeli
ili wavuke mto wa Jorodani.
Nikenda bakomba kuuna ruuji rwa Jorodani.
Na Jorodani ilikuwa imefurika
Na Jorodani ni yaimbi,
kwa sababu kulikuwa ni wakati wa mavuno
nontu kwari igita ria Ngai Ria uketha.
ya uketha. Sasa Joshua akaambiwa,
Joshua arerwa,
ita makuhani wote
ita makuhani jonthe, Athinjiri bonthe
Athĩnjĩri. Waliokuwa wanabeba sanduku la agano,
baria bakamata githanduku kia wirane,
Bana, ili wachukue sanduku la agano
nikenda bakajukia kithanduku kia mawathana
na wabebe wakiwa mbele ya Israeli,
na bakamate bari mbere ya Israeli.
Na wana wa Israeli
Na ana ba Israeli
waweke nafasi kubwa kwa wale wanabeba sanduku na wana wa Israeli wale wanawafuata.
Na bekire mwanya umunene ki baria bakamatite githanduku nabo.
Sasa wale wanabeba sanduku
Nandi baria bakamatite kathanduku
waje polepole,
beje apori,
miguu yao ndio itakanyanga mto wa Jorodani kwanza,
maguru jao ijo jakinya ruuji rwa Jorodani be ba mbere,
na miguu ya wale ambao wanabeba sanduku
na maguru ja bau bakamatite thanduku
ikigusa Jorodani,
jaringithia Jorodani,
Jorodani itaanza kurudi nyuma.
Jorodani ikambiria gucoka nyuma.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ritwa ria Mwathani ritharimwe.
Wale ambao wanabeba sanduku,
Baria bakamatite kithanduku,
miguu yao ikigusa Jorodani, Jorodani itaanza kurudi.
maguru jao jaringithia Jorodani, Jorodani ikambiria gucoka.
Hebu sikia ujumbe siku ya leo.
Thikira ntumiri narua.
Sio wale walibeba sanduku mwaka uliopita,
Ti baria bakamatire ithanduku mwaka muthiru,
sio wale walibeba sanduku mwezi uliopita,
ti baria bakamatire ithanduku mweri muthiru,
ni wale wanabeba sanduku saa hii.
i baria bakamatite ithanduku thaa ii.
Kama unataka kuona mabadiliko,
Kethira nukwenda kwona kugaruka,
usiseme tulikuwa,
ukauga twari,
usiseme tulikuwa tunabeba.
ukauga twakamataga.
Wale walikuwa wanabeba zamani hawana nguvu saa hii.
Baria bakamataga kagita batina inya thaa iji.
Unajua watu wanaweza kukuchokesha wakisema vile tulikuwa.
Nwiji antu no bakunogie bakiuga riria twari,
Wakati tulikuwa tunaimba, wakati Roho alikuwa anashuka.
riria twainaga, riria Kirundu aeja,
Haya hayatasaidia.
na jau jatitethia.
Kile kitasaidia ni yule anabeba sanduku la agano saa hii.
Kiria gigatethia ni uria ukamatite ithanduku ria maathana thaa iji.
Hebu salimia mtu mwambie una sanduku ama ulikuwa unabeba zamani.
Uria mucene mucoro umwire wina kithanduku kana wakamataga zamani.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wengi ni wale wanaimba vile walikuwa wanabeba.
Nwiji babaingi baria bainaga uria bakamataga.
Ati zamani tulikuwa tunafanya.
Ati zamani twathithagia,
Zamani tulikuwa tunaenda ushirika.
zamani twetaga ngwataniro, zamani twarombaga.
Zamani tulikuwa na maombi. Hayo hayatasaidia.
Jau jatitethia.
Wana wa Israeli waliambiwa wale wanabeba sanduku
Aana ba Israeli barerwa, baria bakamatite ithanduku, maguru jao
miguu yao yakigusa Jorodani, Jorodani itapeana njia.
jaringithia Jorodani, Jorodani ikaejana njira.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ritwa ria Mwathani ritharimwe.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Ikirundu wa Mwathani ari iguru riaku,
vizuizi vitaondoka
ngiririria bionthe bikauma.
katika jina la Yesu.
Ndene ritwa ria Jesu.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari iguru riaku,
utapata hata heshima.
ukona inya gutiiwa.
Haleluya.
Amen.
Using'ang'anie heshima.
Ukang'ang'anire gutiiwa.
Aha.
Ari.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari iguru riaku,
watu wapende wasipende watakupea heshima.
antu bende kana barege bagagutiia.
Katika kitabu cha Mathayo 21
Ndene ibuku ria Mathayo 21
mstari wa 7.
wa mustari jwa 7.
Hapa ni pale Yesu alisema, endeni na mfungue punda.
Aa ni aria Jesu augire teni na buthaure ntigiri.
Na yule atawauliza, mwambieni mwalimu ako na haja na hiyo punda.
Na uria ukaburia bumwire mwarimu ena anja na ntigiri iu.
Wakaenda wakafungua yule punda.
Bareta barathaura ntigiri iria.
Wakaleta punda kwa Yesu.
Barareta ntigiri kiri Jesu.
Walipoleta punda,
Riria baretere ntigiri, antu babaingi baraita nguo ciao, baratandika iguru ria ntigiri, mwanka ntigiri irojura nguo.
watu wengi wakatoa nguo zao, wakatandika juu ya punda mpaka punda ikajaa nguo. Yesu akapanda juu yake.
Jesu araitia iguru ria ntigiri.
Watu wengine wakaona hapana, wacha nitandike nguo yangu chini
Antu bangi barona ari, gantandike nguo yakwa nthiguru, kenda mwana wa Murungu ari iguru ria ntigiri
ili mwana wa Mungu akiwa juu ya punda angalau akanyange nguo yangu.
akiakinyange nguo yakwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ritwa ria Mwathani ritharimwe.
Na watu wengine
Na antu bangi
ambao hawakutaka hasara,
baria batendete asara,
ambao hawakutaka nguo zao za heshima zikanyagwa na punda.
baria batenda nguo ciao cia gutio bikinyangwa i ntigiri.
Na hapo ndio watu wengi walishika.
Na au ni antu
Hapo ndio ibada ya mitende ilitoka.
Au nio kiumia gia nkindu kiaumire.
Wakaenda wakakata mitende, wakaimba na mitende, wakitandika mitende kwa barabara.
Bareta baragita nkindu. Barambiria kwina na nkindu. Bagitandika nkindu njirene.
Hebu nikuulize leo, muthao uu gutua mati na uria uritire nguo ewe ntigiri ekinyanga no tharimi.
Ankuurie narua.
Haleluya! Kwa wale ambao ni wayopita sikia,
Amen. Kibanda ndakurukira bathikirie.
kuna mtu akutoa nguo yake punda akanyange
Indi nagitire mbangi.
mbangi, akaweka kwa barabara ili punda akanyange.
Areta njirene. Nikenda ntigiri igakinyanga.
Sasa mtu wa matawi
Nandi muntu mbangi aorirua
amesahau ya kwamba jua la Bwana litamulika
ati riũa rĩa Mwathani rĩkamũrĩka
na matawi yatakauka,
na mbangi ikoma
na matawi yakikauka yatapeperushwa na upepo.
na mbangi cioma ikaugwa irungo.
Lakini kubarikiwa ni wale walitoa mavazi yao punda akanyange.
Indi kutharimwa ibara baitire nguo ciao nikenda ntigiri ikinyanga.
Hebu uliza mtu leo, ni nguo unatoa ama ni matawi unakimbilia?
Ũria mũcoro atiri nũgwita kana imbangi ũtwite kwĩrutia.
Na watu wengi
Na antu babaingi
tukifika mwezi wa 4, hapo ndipo utaona ibada za matawi.
twakinya mweri jwena au nio akona kiumia gia nkindu
Lakini watu hawakufanya ibada ya kutandika nguo.
nontu antu bau bataethire kiumia gia kutandika nguo.
Hebu uliza mtu tu kwa upole, wewe ni nguo ama ni matawi?
Ũria muntu akora ni nguo kana ni mbangi.
Mtafsiri unashangaa mpaka unauma kalamu. Kuna watu hawakutoa nguo zao kwa sababu ya heshima, lakini walikata matawi.
Kwina antu bataitire nguo ciao nontu bwa itio indi baragita mbangi.
Turudi kwa lesson.
Tucoke lesson.
Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari igũrũ rĩaku ũkaewa gĩtĩo.
utapewa heshima. Yesu akiimbiwa
Jesu akinairwa
na nguo zikitandikwa,
na nguo igitandikawa
yule punda alimbeba
ntigiri ĩrĩa ĩmũkamatĩte nĩ ĩkinyangĩre.
ndiyo ilikanyanga. Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩtharimwe.
Wewe, Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Ũguo Kirundu wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku
kile watu wataandalia mwana wa Mungu
kĩrĩa antu bagathuranĩra mwana wa Mũrungu iũgwo ũgakinyanga.
ni wewe utakanyanga. Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩtharimwe.
Ni wewe utaenda juu yake
Igwe ũgetĩra igũrũ rĩakĩo
kama umebeba mwana wa Mungu.
ketha nũkamatĩte mwana wa Mũrungu.
Sasa inasemekana yule punda alibeba Yesu,
Kwĩrĩkana ntigiri ĩrĩa ĩkamatĩte Jesu
ilipoweka Yesu chini
ĩrĩa yekĩra Jesu nthĩ
na ikaona punda ingine rafiki yake,
na ĩrona ntigiri ĩngĩ mũcore owe
ikamwambia, hebu tupitie hii Yerusalemu.
ĩramwĩra tũgwitĩra Jerusalemu.
Zikapitia Yerusalemu.
Ciagitĩra au Jerusalemu.
Sasa ile punda ilibeba Yesu,
Na nĩ ntigiri ĩrĩa ĩkamatĩte Jesu
ikaona watu hawana shughuli naye,
ĩkona antu batina shughuli nayo.
ikaambia hii ingine, angalia vile watu ni wabaya.
Ĩrera ĩngĩ atĩrĩ, tega ũrĩa antu bathuki.
Jana tu nilipitia hapa wakiniimbia
Igũrũ tu ndĩrakũrũkĩrĩte aba imbinaĩra na bagĩtandĩka nguo ciao na ĩndĩ narua batiũmbona.
na wakitandika nguo zao, lakini leo hawanioni. Hii punda ingine ikacheka,
Ntigiri ĩu ĩngĩ ĩratheka ĩramwĩra thikĩra mũcore ti ũgwe ũrainaĩrwa nĩ ũrĩa wakamatĩte.
ikamwambia, sikia my friend, sio wewe ulikuwa unaimbiwa, ni yule ulikuwa unabeba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale watabeba mwana wa Mungu watapewa heshima.
Baria bagakamata mwana wa Mũrungu bagatĩka.
Hebu uliza mtu kama una mwana wa Mungu.
Ũria mũcoro kethira mwana wa Mũrungu.
Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana akiwa juu yako
Kirundu wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku ũkaona heshima.
utapata heshima. Haleluya.
Amen.
Ningependa kukuingiza kwa lesson moja.
Nĩngwenda gũgũtonyithia kwĩ lesson ĩmwe.
Tutafanya nini Roho wa Bwana awe juu yetu?
Tukathithia atĩa nĩkenda kirundu wa Mwathani ethira arĩ igũrũ rĩetu?
Hiyo ndio swali kubwa.
Kĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene.
Watu wa siku hizi
Antu ba ntuku ici
badala ya watafute Roho wa Mungu
mbere bacwa kirundu wa mutheru wa Mwathani becwa mantu jangi.
wanatafuta mambo mengine. Lakini kama hujajazwa,
Indi ketha utiujuritwe
hapo kila mtu ananyamaza.
au o muntu wonthe gokira.
Jina la Bwana libarikiwe.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrathimwo.
Kama hujajazwa
Kethira utiujuritwe nginya kirundu wa mutheru
na nguvu ya Roho Mtakatifu, ni ngumu sana Wa Bwana kuwa juu yako.
Kirundu wa Mwathani kwithira ari iguru riaku.
Hebu uliza mtu kwa upole tu, umejazwa?
Uria muntu akori murie.
Hebu muulize swali ya pili.
Murie kiuria kia biiri.
Je, wewe wanena na lugha?
Ugwe nwaragia migambo?
Unajua ishara ya kwanza inayoonyesha mtu amejazwa ni kunena na lugha.
Nwiji untu bwa mbere buria bwonanagia muntu noojuri Kwaria na migambo.
Lakini siku hizi watu wako na njia zao.
Indi ntukune iji Antu bena njira ciao.
Wanasema mtu anaweza kuwa na Roho wa Bwana hata kama haongei na lugha. Mwambie ni uongo.
Roho Mutheru wa Murungu inya atikwaria na thiomi.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Bibilia iriuga uju. Ndene ibuku ria Mathithio ja Atumwa 2.
2. Haleluya.
Amen.
Na hapo ndio linakuja.
Na au nio mbijite.
Wale waombezi wako kwa nyumba hii, jina la Bwana libarikiwe.
Arombi baria bene nyomba ya Mwathani nyathari.
Maana tutaanza kutengeneza mikutano ya maombi na mikutano ya watu kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Micemanio ya maromba na micemanio ya antu kuujurwa i Kirundu.
Kile kimeletea kanisa la Mungu shida
Kiria kireterete kanisa ya Mwathani thina
ni watu kuwa watu wa mwili,
ni antu kwithirwa bari antu ba mwiri,
watu ambao si wa roho.
Antu baria bati ba kirundu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Matendo ya Mitume 2
Mathithio ja Atumwa 2
kuanzia 1.
Kwambiria 1.
Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentecost,
Na inya Bibilia iriuga gugukinya ntuku ya Pentecost,
walikuwa wote mahali pamoja.
Bari bonthe antu amwe.
Kukaja ghafla
Gukeja, kureja ghafla
toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,
Kureja kiuntu gikari o kirugo kiumite iguru.
Ukaijaza ile nyumba
Irojora nyomba iria
yote waliokuwa wameketi.
Baria bonthe bakari nthi.
Kukawatokea ndimi zilizotawanyika
Irauma na nthiomi iria ciaojurene.
kama ndimi za moto
Ja ndimi cia mwanki.
uliowakalia mmoja wao.
Irakarira o muntu wonthe.
Biblia inasema wote.
Bibilia ikauga bonthe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Ambia yule ako karibu na wewe, sio huyo au mwingine, ni wote.
Ira ti ui, bonthe.
Wakaanza, wote wakajawa na Roho Mtakatifu.
Bonthe barojurwa i Kirundu Umutheru.
Haleluya. Wote wakajawa na Roho Mtakatifu.
Bonthe. Barojurwa i Kirundu Umutheru.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Barambiria kwaria na lugha ingi.
Ni wapi watu wanatoa ati inaweza kuwa nimejazwa na sineni na lugha? Maandiko yanasema wote
Maandiko jariuga bonthe.
wakajawa na nguvu za Bwana.
Barojurwa ni inya ya Mwathani.
Wakaanza kunena na lugha.
Barambiria kwaria na Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio Injili.
Iu nio ntumiri.
Kila mmoja ajawe na Roho wa Bwana.
O muntu wonthe Ojurwe i Kirundu wa Mwathani.
Haleluya.
Amen.
Na tutaanza kufanya mikutano
Na tukambiria kuthithia micemanio aja.
hapa, Na lengo si ingine, ni wote wajawe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Na lengo ti ringi, Bonthe bojurwe i Kirundu Umutheru.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Ukikaa na mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu na ukae na mtu mwingine ambaye amejawa, utatofautisha kwa dakika 2.
Wakarania na muntu uria ujuri Kirundu Umutheru, na ucoke ukaranie na muntu uria utiujuri, ukaigua bena mwanya.
Haleluya.
Amen.
Hata hapa tu wakati mnaomba ninaona.
Kinya riria uria bukuromba inkwona.
Na wale wanajiashiria kwa Roho.
Kwina baria bagucinenkanira ki Kirundu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Na kuna wale wa mwili.
Na kwina baria ba mwiri.
Wanaomba na heshima.
Baria bakuromba na itio.
Hataki kunena sana watu wasikie.
Batikwenda kwaria mono antu baigua.
Hata nyinyi vijana,
Kinya bwakwa antu babete.
yule ambaye Roho ako juu yake,
Uria kirundu wa Mwathani ari iguru riawe.
Kumbuka kuna ulinzi.
Ririkana kwina ukaria.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Msichana mmoja alitoka ushirika na akachelewa.
Mwari umwe arauma ngwataniro na arachererwa.
Na msifanye hivyo.
Na bukathithie uu.
Kutoka kwa maushirika usiku.
Kuuma ushirika ngwataniro utuku.
Sasa yule msichana alipofika njiani,
Riria mwari uria akinyire njirene, Aratiribana na nthaka.
akakutana na vijana. Wale vijana wakamshika.
Nthaka iria iramugwata.
Kamwambia, "Leo tutaona hiyo Mungu wako."
Amwira, "Narua Tukona Murungu uu waku.
Sasa wakimvuruta wampeleke kichakani,
Nandi bemukucagia bamwikie kithakene,
yule msichana akajawa na nguvu.
Mwari uyu arojurwa i kirundu.
Akaanza kunena kwa lugha.
Arambiria kwaria na nthiomi.
Wale walikuwa wanamshika, alipoanza kutetemeka, wakamwachilia.
Baria bamugwete, riria ambiria kutetemeka, Baramutiga.
Alipoanza kunena kwa lugha, na anaongea na sauti kubwa, wote wakakimbia.
Riria ambiria kwaria na lugha, akiaragia na sauti inene, Bonthe barojura.
Jina la Bwana libarikiwe. Ambia kijana yule ako karibu na wewe, jazwa na Roho. Haleluya. Vijana walipiga kichaka wakaenda mbio. Haleluya. Tutamani, tutamani kujazwa na Roho wa Bwana.
Kujurwa i kirundu kwa Mwathani.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia dada alisaidiwa na Roho.
Tukwona mwari wa baba atetherwa i kirundu.
Alienda nyumbani akinena kwa lugha.
Aatire nja akiaragia na nthiomi.
Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Bwana akiwa juu yako,
Kirundu wa Mwathani ari iguru riaku,
mambo ni tofauti.
Mantu ja mwanya.
Kanisa linaloongozwa na Roho
Kanisa iria itongairwe ni kirundu
ni kanisa la kitofauti.
Kanisa ya mwanya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu watakuwa na utofauti.
Antu baketha bena mwanya.
Hata ming'ang'ano ingine inakaa na Wakristo.
Kinya ming'ang'ano ingi ikaraga na Akristo.
Unajua watu ambao ni wa mwili ni wa mwili.
Nwiji antu ba mwiri ba mwiri.
Watu wa mwili wanang'ang'ania hata kuongoza.
Antu ba mwiri inya barega bang'ang'anira inya gutongeria.
Na mtu anakasirika.
Na muntu akathura.
Na watu wa mwili ni hatari.
Na antu ba mwiri bathuku.
Hata usipomsalimia na jina ya cheo yake,
Inya urega umukethia riitwa ria gitio kiawe,
ni wa mwili.
No mwiri.
Ataanza kukasirika.
Akambiria kuthura.
Bwana atusaidie.
Mwathani atutethie.
Haleluya.
Amen.
Biblia yasema hivi katika kitabu cha Exodus.
Biblia iriuga ndene ibuku ria Kuuma.
No, no, Acts of Apostles.
Ndene ibuku ria Mathithio ja Atumwa.
19.
16.
19.
19.
Kuanzia 1 mpaka 6.
Kwambiria 1 mwanka 6.
Kumbuka inaongea mambo ya Roho Mtakatifu.
Ririkana iraria mantu ja kirundu umutheru wa Mwathani.
Biblia inasema hivi, ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Biblia ikauga atiri, irathira riria Apolo ari Korintho, Apolo ari Korintho,
Apolo. Paulo akiisha kupita katika nchi,
Paulo agukurukira ndene nthiguru, Arakinya Efeso.
akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa.
Aratirimana na aritwa babaingi.
Wakati Biblia inasema wanafunzi ni wale wanafundishwa neno.
Riria Biblia ikuuga aritwa i baria bakuritanwa ruteto.
Akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?"
Araboria, Ibwambiririe kirundu umutheru riria bwetikirie?
Walikuwa wameamini.
Ibetikitie.
Walikuwa wameokoka.
Ibonoki.
Lakini wakaulizwa swali.
Indi barorua kiuria.
Wakati mliamini, mlipokea Roho Mtakatifu?
Riria bwetikirie ri, Ibwambiririe kirundu umutheru?
Wakamjibu,
Baramucokeria, Ari.
"La, hata kusikia
Kinya kwigua
kwamba kuna Roho Mtakatifu
ati kwina kirundu umutheru Tutaigua.
hatukusikia." Kumbuka ni wandugu.
Ririkana ni ari baba.
Na wanafundishwa neno.
Na bakuritanwa ruteto.
Na ni wanafunzi wa neno.
Na ni aritwa ba ruteto.
Lakini Paulo anawauliza, mlipoamini,
Indi Paulo ariboria, riria bwetikirie,
mlimpokea Roho?
Ibwambiririe kirundu?
Wanamwambia hata kusikia.
Bakamwira inya kwigua.
Hatujasikia.
Tutaigua.
Hebu uliza mtu, umesikia Roho Mtakatifu ama wewe ni mmoja?
Uria muntu etha uraigua kirundu kana ugwe uri umwe.
Biblia inasema
Bibilia ikauga,
akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
araboria nandi bwabatithirwe na ubatithio bwiku?
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Barauga ki ubatithio bwa Johana.
Na hapo hata ninauliza swali,
Inyani au nio nkuuria kiuria.
kama uko katikati yetu
Kethira uri gatigati getu na nuonoki na utibatithitue na nukwenda kubatithua,
na umeokoka na hujabatizwa na unataka kubatizwa, uje katika meza ya wazee
wije ndene metha ya akuru na wandike riitwa riaku
na uandike jina lako, ili wakifika watu wachache nitawapeleka kuwabatiza.
nikenda bakinya antu bakai nkabaikia kubatithua.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Biblia inasema Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Bibilia ikauga, Paulo arauga, Johana abathanire na
Akawaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
arabera bawe bwitikie uria wijite nyuma yakwa jawe Jesu.
Ukisikia habari hiyo ukabatizwa kwa jina la Yesu.
Baigua ntumiri iu babatithua na riitwa ria Jesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Na riria Paulo athiririe kurikira njara ciawe iguru riao,
Roho Mtakatifu wa Bwana
kirundu mutheru wa Mwathani areja iguru riao.
akaja juu yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Roho Mtakatifu alipokuja juu yao,
Riria kirundu wa Mwathani umutheru ejire iguru riao,
wakaanza kunena kwa lugha.
barambiria kwaria na nthiomi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Na leo tukimaliza ibada hii, wewe ambao umejazwa, nimekupa dakika, nena na lugha.
Na narua twathiria kiumia na ugwe ujuri ndakwandagika aria na thiomi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Haleluya.
Amen.
Na wale hawajajazwa, ningependa sasa uchukue muda wa kujitakasa
Na baria batiujuri, ndingienda ukie kanya ga kwitheria
na kutafuta Roho wa Bwana.
na gucua kirundu umutheru wa Mwathani.
Hapo ndio siri iko.
Au nio siri iri.
Siri ya ushindi
Siri ya umbani
ni Roho Mtakatifu wa Bwana.
ni kirundu umutheru wa Mwathani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Riitwa ria Mwathani rikumithue.
Katika kitabu cha Waefeso, Wathesalonike wa kwanza,
Ndena ibuku ria Wathesalonike mbere,
Biblia yasema hivi na ninamaliza.
Bibilia iriuga uyu na nkithiraia.
Wathesalonike wa kwanza
Thesalonike wa mbere 5
5 kuanzia 17 hapo.
kwambiria 17 au.
Wathesalonike 5
Thesalonike ya mbere 5 kwambiria 17.
17. Ombeni bila kukoma.
Rombeni gutikunoga.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Mstari wa 19.
Mustari wa 16.
Msimzimishe Roho.
Bukoria kirundu.
Usizime moto wa Roho.
Bukoria mwanki o kirundu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Usizime moto wa Roho Mtakatifu.
Bukoria mwanki jwa kirundu umutheru.
Moto wa Roho
Mwanki o kirundu
unastahili ukae ukiwaka ndani yenu.
jubati kwithira jugiakana ndene yetu.
Dada, hata kama unaweza kuwa na mume ambaye hajaokoka na aseme unamsumbua masaa ya asubuhi, mwambie sasa nitakuwa asubuhi nikiombea kwa meza. Unaenda piga makoti, nena na lugha.
Mwari wa baba, nyetha wina ntumurume umba kuromba akwira numucumbura kana numuringire ituma, mwira nawe rukiri nkarombera methene.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Na wengine muje hapa kanisani,
Na bangi beje kaniseni,
omba hata ulale kwa Isemi,
romba inya umame simitine ukiaragia na nthiomi na ukona kugaruka.
ukinena na lugha na utaona mabadiliko. Na je, mmewahi kujua lugha ndio, yani ukinena na ndimi ndio lugha peke yake shetani haelewi?
Uramenya ukeja kwaria na nthiomi nio lugha iria yonka nkoma atiereagwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana ndiye anaenda mbinguni na ndiye anakutetea mbinguni na ndiye anajua hata siri za lugha za mbinguni
Kirundu wa Mwathani no witaga iguru na no gutetagira iguru na no wije nya siri ya lugha ichia iguru na agakuretera.
na anakuletea. Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Tamani kuongea na lugha.
Iriririe kwaria na nthiomi.
Haleluya.
Amen.
Na wala tunanena na lugha.
Na baria tukwaria na nthiomi, maandiko jetwira
Maandiko yanatuambia hivi.
Katika hiyo Wathesalonike 5 mstari wa 22.
Thesalonike o iu 5:22.
Jitengeni na ubaya wote.
Ciathuraneni na uthuku bunthe.
Jitenge na ubaya wa kila namna.
Ciathurane na uthuku bwa kila namna.
Watu wengi wametenda dhambi,
Antu babaingi bathithitie meeyia,
lakini kompyuta za mawazo
indi kompyuta cia mathuganio
zilinakili vile alinena na lugha siku za kwanza.
Ciajukirie uria aririe na thiomi ntuku cia mbere.
Sasa akiomba anarudia yale alinena miaka 20 iliyopita.
Nandi akiaria agacokera jaria aririe miaka 20 yathirire.
Unaweza kusema amejazwa na Roho, lakini kama alitenda dhambi, Roho wa Bwana alimwachilia.
No uthuganie na kwaria na nthomi na kirundu, indi kirundu o Mwathani namutiganiririe.
Hao ndio wananena na lugha na wanaenda kutenda dhambi.
Bau ibo baragia na migambo na bageeta kuthithia meeyia.
Hakuna lugha wananena nazo,
Guti lugha bakwaria nacio.
Ni kompyuta za mawazo zilishika kile alinena wakati alijazwa.
I mathuganio jao jagwatire buria aririe riria ajacirwe ujurirwe.
Lakini wale wananena na lugha, kila siku, kila mwaka zinakuja lugha zingine ngeni.
Indi baria baragia na lugha, O ntuku na mwaka cieja lugha ingi injeru.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwalimu, Hebu uliza yule ako karibu nawe, kuna lugha mpya ama ni ile ya zamani?
Mwalimu. Uria ukugairwe na lugha injeru kana ni iria cia mbere?
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Ukijitenga na ubaya wote,
Waciathurana na uthuku bunthe,
basi utakuwa na lugha mpya kila siku.
Nandi ukethirwa wina lugha njeru o ntuku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Riitwa ria Mwathani ritharimwe.
Ninaona ninabakisha dakika 2.
Inkwona ntigaire ndagika 2.
Simama na miguu yako.
Rungama na maguru jaku.
Nataka leo unene.
Ndenda warie.
Katika jina la Yesu.
Riitwa ria Jesu.
Na niliuliza nikasikia kuna waombezi katika hii nyumba.
Na iborie na ndera kwina arombi ndene nyomba iji.
Ninataka kukutana nao.
Ndenda gucemania nabo.
Ili tupange mambo ya maombi na tuhusishe kanisa nzima kwa maombi.